Asante. Leo tumefanya matukio mawili. Tukio la kwanza la uzinduzi wa vyoo ambavyo tumejengewa na foundation ya Michael 12. Tunashukuru sana kwa msaada wao mkubwa, na foundation hii iliona juhudi ambazo anazozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala ya elimu, lakini vile vile tunakwenda kuzindua vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu wa kawaida endapo wataweza kutumia kule, ambao tumejengewa na kampuni ya Jese zaidi ya milioni 42 Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia. Kwa tunamshukuru sana kwa upendo wake wa dhati katika kata yetu hii ya Vingunguti. Lakini vile vile ameleta mradi mkubwa wa ukarabati wa shule ya Kombo pamoja na shule ya Mtakuja takriban milioni 360. Na hivi sasa mkandarasi yupo kwenye hatua ya kupiga bati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa sana. Lakini kipekee tunampongeza vivyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea Dadangu Bona Kamori, naye ameleta vyoo kwa ajili ya wanafunzi wa nasari. Yote ni katika kuhakikisha tunaboresha elimu yetu, lakini tunaweka mazingira mazuri. Tunamshukuru na kumpongeza sana mkandarasi wetu Jensen kwa namna alivyojitoa, kaanzia mwanzo hadi anakamilisha, hakulipwa hata shilingi 100. Baada ya kukamilika ndio pale Mheshimiwa Rais akatoa idhini, sasa hebu mlipeni fedha, na tayari tumeweza kumlipa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kakaangu Niko kwa uwezo wake mkubwa wa kampuni yake Jensen, namna inavyotusaidia kwenye jiji la Dar es Salaam. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Yahaya Mtondolo, mwalimu mkuu wa shule msingi Miembeni iliyopo jiji la Dar es Salaam. Leo tumekuja kukabidhiwa vyoo vya walimu vitatu ambavyo vimejengwa na wadau wakiwepo Michael Tweve Family pamoja wakishirikiana na Jensen Building Contractor kwa pamoja na marafiki wengine. Shuleni kwetu tulikuwa tuna tatizo la vyoo vya walimu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wa hiki choo. Tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi yote shuleni kwetu. Tumekarabatiwa madarasa 9 ndani ya miaka miwili. Juzi tumepokea madawati 100. Pia tumetengenezewa vyoo vya wanafunzi matundu 20 ambavyo pia leo tumekabidhiwa kwenye hafla hii. Asanteni sana.
Kwa hiyo mna jumla matundu mangapi?
Tuna jumla kwa sasa tuna jumla ya matundu 26 ya wanafunzi.
Awali yalikuwepo mangapi?
Awali ilikuwa matundu 10 ambayo yalititia yote. Kwa hiyo tulikuwa hatuna tundu hata moja. Kwa hiyo sasa hivi tatizo limekwisha la vyoo vya wanafunzi.
Wanafunzi wangapi ambao wapo
Wanafunzi tunao 1800.
na walimu?
Walimu tunao 25.
Kwa jina naitwa Nicholas Andrew Mwalituke, mkurugenzi wa Jensen Building Contractor Limited. Nashukuru sana familia ya Tweve ambao ndo walisponsor ili jengo la vyoo vya walimu kwa kupitia donors ambao walikuwa huko USA. Kwa nawashukuru wote ambao walifanikisha hii. Hatimaye leo tumekabidhi kwenye uongozi wa shule kwa ajili ya matumizi. Hivi ni vyoo vya walimu, ni vyoo vizuri ambao vipo katika standard nzuri. Cha msingi tunaomba vitunzwe, hata walio donate wakija waje wavikute vipo katika mazingira mazuri. Asante sana.
Hiki ni cha mwisho.
Naitwa Mwalimu Rebecca Amos Yesaya toka shule ya msingi Miembeni. Kwa kweli tunashukuru sana wote waliohusika kwa kutuletea choo. Tulikuwa tunapata shida sana walimu, na sometimes ilikuwa inatupa shida hata kukaa kwenye mazingira ya shule, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tuna vyoo vizuri ambavyo vitatufanya na sisi tufanye kazi katika mazingira mazuri. Pia hata vyoo vya wanafunzi, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana, wanafunzi walikuwa wanapata shida, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi kwa kweli Mungu ametusikia kilio chetu, na sisi tunaahidi tu kwamba tutafanya kazi vizuri kwa sababu mazingira yamekuwa mazuri.